Swadakta mtazamaji, ni Jumapili njema na teule ambapo tunakutana hapa tayari kabisa kukupasha yale ambayo tumekuandalia ndani ya Undugu Matukio. Mimi naitwa Victor Kayanda, niko naye Caroline Nyambura katika lugha ya alama. Yapo mengi ambayo tumekuandalia usiku huu wa leo, lakini kama ilivyo ada, mtazamaji, tuanze na vidokezo. Shinikizo zazidi kupanda kuitaka serikali kubuni tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini.
The Electoral Commission must be in place 3 years before the election. Sasa tumebaki mwaka mbili unusu. Hakuna IEBC.
Baadhi ya viongozi wa Bonde la Ufa walaumu viongozi wa makanisa kwa kukataa michango ya wanasiasa makanisani.
Before nifikirie mambo ya siasa, nimekuwa nikienda kanisani, nimekuwa nikichangia kanisani nusu ya mwaka yangu. Sasa leo utanisimamisha useme nisichangie kanisa, lakini hiyo kusimama kidogo sio mbaya pia.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi asema Kenya inaimarisha uhusiano wake na Finland uliodumu kwa miaka 60.
Kenya attaches great importance to the long cordial bilateral relationship between our two countries. Kenya and Finland established diplomatic relations 6 decades ago.
Na maelfu ya wakazi wa kaunti za Pwani wanufaika na kambi ya matibabu ya bure.
Camp aims to bring healthcare close to those who most need it, that is the residents of Mombasa County, specifically Mvita Sub-County.
Naam, sema nami kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV Kenya na pia kupitia nambari ya simu ya 0782705705. Tueleze unapokea matangazo haya kutoka maeneo gani na vile vile unahisi vipi kuhusiana na baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia usiku huu wa leo, ikiwemo kauli ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na kubuniwa kwa jopo la tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Tuanze. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameshinikiza serikali kuwajibika na kuharakisha mchakato wa kubuni tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Gachagua amesema tume hiyo ilipaswa kubuniwa kabla ya muda wa miaka 3 kutamatika. Gachagua aidha amesisitiza kuwa serikali inakawia sana kubuni tume hiyo, jambo ambalo linazua maswali chungu nzima kuhusu utayari wa serikali kushughulikia ama kubuni tume hiyo. Kauli ya Gachagua ikiungwa mkono na baadhi ya viongozi walioandamana naye katika ibada ya Jumapili la kanisa la PCEA eneo la Mwiki, kaunti ya Nairobi. Fred Wambua anatufungulia taarifa zetu usiku huu.
How can a country like ours stand on its feet if it does not have an electoral commission? Elections are in 2027. This is 2024. When will this commission be prepared?
Huku maswali tata yakiendelea kuibuka kuhusiana ni kwa nini haswa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC haijabuniwa hadi kufikia sasa hivi. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameshinikiza serikali kubuni tume hiyo, kwani imesalia tu miaka 2 unusu ili uchaguzi wa mwaka 2027 kufanyika, akisema kucheleweshwa kwake kunaibua madai tata miongoni mwa Wakenya.
An election is as credible as a process. Kriegler report walisema the Electoral Commission must be in place 3 years before the election. Sasa tumebaki mwaka mbili unusu, hakuna IEBC, and people can read mischief. Kwa nini IEBC hapana weko? So we are calling for the constitution of IEBC urgently and as of yesterday, ndio waanze kupanga mikakati ya uchaguzi so that the process can be as credible as the expected outcome. Na hiyo Wakenya wakiuliza, si ati wamefanya makosa, ni kwa sababu ni haki yao.
Seneta wa Nyandarua John Methu akisema kuwa kulingana na katiba ya Kenya ni lazima serikali iwajibikie swala hili na kuwapa nafasi wananchi kuchagua viongozi wanaowataka na pia kuwapeleka nyumbani wasiotekeleza wajibu wao, akiendelea kupinga swala la kuongeza muhula wa urais hadi miaka 7.
Mtu akipatiwa nafasi Ya kuweka legacy, aweke ile legacy inafaa. Ndio maana mimi nataka niseme kwa wale ambao tupatiwa nafasi ya uongozi, tukiongozwa na rais na wale wengine, kama umepatiwa nafasi ya uongozi na umeambiwa kulingana na katiba na kulingana na maoneleo ya watu wengi, ikiwa mpaka watu wakubwa sana majaji wa Supreme Court wamesema Kenya hii haiwezi kuendelea kama hakuna IEBC, na wewe kama rais umepatiwa nafasi ya kuweka IEBC, weka IEBC kama hakuna kitu unaficha. Na wacha kuambia watu ati unataka mwaka 7. Mimi nimechaguliwa miaka 5 na inatosha. Wananchi warudi kwa debe, wachague viongozi kama wanaona viongozi ambao wako hapo hawafai.
Majibu sawia kulingana na maswali yao yametolewa na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki akisema kuwa mchakato mzima wa kubuni IEBC umecheleweshwa na baadhi ya viongozi waliopeleka kesi mahakamani kuhusiana na uchaguzi wa makamishna wa IEBC, akiwarai kuondoa kesi hiyo ili mchakato mzima ufanyike.
The reason that there is no IEBC at the moment is because some Kenyans went to court and filed an injunction. And there is an injunction against the establishment of the recruitment panel that is supposed now to recruit IEBC commissioners. So we are asking the parties that have taken this matter to court to try and reach an out-of-court settlement so that we can unblock that process and complete the reconstitution of the IEBC as soon as possible. This is a country governed by law. I have seen there are some who are blaming the government. Now, when there is an injunction, the government is not able to do anything. So we request those who filed those cases to go and reach an out-of-court settlement so that the injunction is lifted and we can move towards reconstituting an IEBC.
Kufikia sasa hivi ni maswali ibuka yanayopata hisia mbalimbali kutoka kwa viongozi na hata Wakenya. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Wakati huo huo, Gachagua ameitaka serikali ya kitaifa kuheshimu uhuru wa makanisa kwani sauti ya makanisa inawakilisha kilio cha Wakenya. Kwa upande wake, naibu wa rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki ameyataka makanisa kutafuta mbinu mbadala za kuikosoa serikali badala ya kuwachochea wananchi dhidi ya serikali. Viongozi hao wamezungumza hayo walipohudhuria ibada ya Jumapili katika hafla tofauti nchini. Isaac Musyoka huyu hapa na taarifa hiyo.
Huku vuta ni kuvute kati ya serikali ya Kenya Kwanza na kanisa zinapoendelea kushuhudiwa. Sasa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameitaka serikali kuheshimu kanisa kwani sauti ya kanisa inawakilisha kilio cha Wakenya.
Tunaomba viongozi wetu waheshimu kanisa. The voice of the church is the voice of God. Kama kanisa inasema iko shida, hao wahubiri ndio wanakaa na wananchi kila siku, na shida mingi sana ya raia kabla kufikia sisi viongozi inafikia hao wachungaji. Hao watu viongozi wa kanisa wakisema uchumi bado haujafika vizuri, hiyo ndio ukweli.
Gachagua akiwataka viongozi serikalini kuwa watulivu na kusikiliza kilio cha wananchi badala ya kuwakemea na kuanza makasiriko wanapokosolewa.
Be tolerant to divergent opinion. Hao Wakenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini? Don't get annoyed when you are told things are not working. Because kila kiongozi ako na wadosi wake. Na sisi watu ya kuchaguliwa wadosi wetu ni watu wa Kenya. Kama tajiri yako akikwambia mambo hapana iko sawa sawa, hapana mkasirikia. Let us be tolerant to divergent opinion na tusikize vile Wakenya wanasema.
Kwa upande wake, naibu wa rais Kithure Kindiki akilitaka kanisa kuheshimu serikali, akisema kanisa lafaa kutafuta njia mwafaka za kukosoa serikali badala ya kuwachochea wananchi dhidi yake.
Hatuna ugomvi wowote na kanisa, kwa sababu kanisa iko na nafasi yake ya kutayarisha watu ili waende kwa Mwenyezi Mungu wakati mambo ya dunia itaisha. Dini zote tunaheshimu dini zote, lakini vile vile kanisa pia iheshimu serikali, kwa sababu hakuna tofauti, kwa sababu serikali naye ndiye imepewa mamlaka ya kikatiba. We don't want to have tensions and disrespect. The government and government officials should not disrespect the church or disrespect religious leaders of all faiths. But likewise, when religious leaders want to correct government, they must correct us in love. They must correct us in love. You should not correct us as if there is a problem.
Viongozi hao wamezungumza haya walipohudhuria hafla za ibada katika maeneo tofauti mwa nchi.
Umeonyesha kwamba wewe ni naibu wa rais wa Kenya. Umetembea kila mahali. Jana tulikuwa na wewe kule Chepsaita katika ile marathon. Jana pia ukakuwa Ikolomani, leo uko hapa Navakholo. Hii inaonyesha kwamba wewe unasaidia rais katika shughuli ya kuunganisha Wakenya.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Bonde la Ufa wamewataka viongozi wa makanisa kuwa waaminifu kuhusu swala la michango ya fedha kutoka kwa wanasiasa. Viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa eneo bunge la Kapsaret Oscar Sudi wamelaumu baadhi ya makanisa na maaskofu kwa kukataa mchango kutoka kwa Rais William Ruto, ilhali amekuwa akiunga mkono makanisa kwa kipindi chote cha maisha yake kwenye ulingo wa kisiasa. Viongozi hao walizungumza katika kanisa la AIC Pioneer mjini Eldoret, ambapo mama wa taifa Bi Rachel Ruto pia alihudhuria sherehe za kuadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwa kanisa hilo.
Sit as it were. And we
Kanisa haina CDF, kanisa haina pesa ya serikali. Waumini ni wale wale. Na unajua saa zingine hata tukijenga kanisa kuna waumini wanatorokanga kwanza wakianza kufanya harambee, kwa sababu mambo ni ngumu. Lakini sasa unapata kuna mwingine anasimama na kusema hatutaki pesa hii. Mimi nikisimama mbele yenu, nusu ya miaka yangu, half, nimekuwa nikichangia kanisani. Before nifikirie mambo ya siasa, nimekuwa nikienda kanisani, nimekuwa nikichangia kanisani nusu ya mwaka yangu. Sasa leo utanisimamisha useme nisichangie kanisa? Lakini hiyo kusimamia kidogo sio mbaya pia. Tumepata breathe kidogo. Hata sisi kumbe tulikuwa tumeumia sana.
Mimi tu ningependa kuambia kwamba msikuwe na wasiwasi sana kuhusu rais wetu. Yeye amekuwa akipeana na atazidi kupeana. Biblia inasema kwamba mkono ambao unapeana ndio mkono ambao unapokea. Kwa hivyo mimi ningependa hata kuencourage ama kuwatia moyo sisi wote kusema kwamba tuzidi kupeana kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana kazi ya Mungu lazima iendelee. Kwa hivyo wacha nishukuru Mungu sana, maana amekuwa Mungu mwema na najua kwamba ataendelea kutusaidia. Kenya iko katika mahali pazuri.
Karibuni katika jina la Yesu.
Na Kenya na taifa la Finland zitaendelea kuimarisha ushirikiano wao ambao umedumu kwa miaka 60 sasa. Kulingana na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, Finland imekuwa mshiriki mkubwa katika kusaidia Kenya kupitia mradi wa upepo wa Ziwa Turkana na mradi wa nguvu za joto ya ardhini ya Menengai. Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya taifa la Finland jijini Nairobi, Mudavadi amesema ushirikiano huo utajumuisha pia kuimarisha hali ya usalama nchini na mageuzi katika vyuo anuwai nchini.
Kenya attaches great importance to the long, cordial bilateral relationship between our two countries, Kenya and Finland, established diplomatic relations 6 decades ago and have developed a strong bond of enduring friendship and mutual respect. Our collaboration continues to thrive, reflecting our shared values and commitment to progress across various sectors, including renewable energy, technical and vocational training, in landmark projects, including the Lake Turkana Wind Power Project, which is the largest wind power project in Africa, and the Menengai Geothermal Power Project, These projects have cemented the Kenya-Finland cooperation in renewable energy. As we forge forward, we remain alive to the rapid global changes that require us to revitalize and scale up areas of development, collaboration, particularly in climate and green energy financing.
Na taarifa hiyo, mtazamaji, ndiyo inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi, japo nakusihi usiondoke kwa kuwa tutarejea na taarifa zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Afya ni kigezo muhimu katika maisha.
Kenya is implementing a financing transition roadmap that focuses on governance, stewardship, domestic resource mobilization, program efficiency, and sector-wide integration.
Afya bora ikichangia maisha bora kwa kiwango kikubwa.
Universal healthcare coverage is critical for us so that each of us as Kenyans can be able to access affordable quality care.
Na kwa kuwa afya ni muhimu kwa kila binadamu,
And unless we take responsibility of our health, no one will do it.
Ungana nasi na wataalamu mbalimbali wa afya kila siku ya Jumanne saa 12 jioni katika makala ya Undugu Leo na saa 2 jioni katika makala ya Undugu Matukio.
When we come to the community, we educate them on how to use the medication and also how to use nutrition.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu. Karibu tuandamane kuanzia sasa hadi tamati katika awamu hii ya pili ya Undugu Matukio. Zaidi ya wakazi 3,000 kutoka kaunti ya Mombasa wamefaidika na kambi ya matibabu ya bure iliyoandaliwa na kikosi cha wanajeshi kitengo cha wanamaji la Palestine kwa ushirikiano na jeshi la wanamaji wa Kenya na serikali ya kaunti ya Mombasa. Kambi hii ya matibabu ya siku mbili inaendelea katika kliniki ya Mvita, kaunti ndogo ya Mvita. Inatoa huduma kuanzia kwa ukaguzi wa kawaida hadi huduma za maabara, uchunguzi wa saratani ya kizazi na matiti, vipimo vya malaria miongoni mwa mengine. Mwanahabari wetu Immaculate Karemi na taarifa hiyo.
Ni kambi ya matibabu ya bure katika kaunti ya Mombasa. Akizungumza na vyombo vya habari wakati wa kambi hiyo, daktari mkuu wa meno wa ukanda wa Pwani, Kanali Dr. Jethro Wambugu, amesema kambi hiyo imelenga kuleta huduma za matibabu karibu na wakazi wa eneo la Mvita. Kanali Wambugu akieleza kuwa wamekuwa na wataalamu wa matibabu wa kutosha ambao wangelihudumia wakazi bila malipo katika kambi hiyo iliyopangwa.
The camp aims to bring healthcare close to those who most need it, that is the residents of Mombasa County, specifically Mvita Sub-County. We have a variety of ailments that people are complaining of. Those who are coming for general checkups, those who are just coming for screening of various illnesses, those who are sick and on follow-up for particular illnesses have come. We have various specialists, we have consultants in various fields, in medicine, in general surgery, in ENT surgery, in gynecology and obstetrics.
Kanali na Muhammad Katak, afisa wa ulinzi wa Pakistan nchini Kenya, ametoa shukrani kwani kambi hiyo ya matibabu bure imeweza kuwa yenye fanaka, akisema kuwa kambi hiyo ya matibabu imefanikiwa kwa sababu ya ushirikiano kati ya Jeshi la Maji la Kenya na serikali ya kaunti ya Mombasa.
Aspect is very close to our heart. This medical camp would not have been able to be established without the joint support of these teams. I will also like to extend my gratitude to the Overseas Pakistanis Global Foundation for Africa, with whose very dedicated efforts we have been able to pull in a lot of crowd here. And the efforts are to jointly work together for the betterment of the people who are here, and at the same time, whatever we can assist, mutually learning from each other, and at the same time working together for the peace, prosperity and well-being of the people here. So my gratitude, and again I would like to thank every one of you who has joined us today here.
Kiongozi katika idara ya huduma za afya kaunti ya Mombasa, Swaba Ahmed Omar, naye ameweka wazi kuwa jeshi la maji la Pakistan limekuwa likiandaa kambi za matibabu katika kaunti ya Mombasa kila baada ya miaka miwili wakati wa safari zao kama ishara ya mapenzi mema ya kutoa msaada wa kibinadamu. Akiongeza kuwa kupitia ushirikiano huu wakazi wa Mombasa wameweza kufaidika na huduma za matibabu walizohitaji.
After every 2 years, the Pakistani Navy, they dock in Mombasa, and they have been able to support us twice in Mvita and at least in another sub-county, Kisauni sub-county in the earlier years. So hii zoezi ni muhimu sana kama unavyoona, the turnout is very high, inaonyesha kuwa demand ya matibabu ni juu kama tulivyoonyesha katika ile flyer zetu kuwa matibabu ya kadhaa itakuwa offered, ya dental, ya eye, hata ya obstetrics. So kuonyesha kuwa really through this partnership we are able to support our residents of Mombasa, not only in Mvita but beyond, in offering the kind of services they really need.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Huku kipindi cha siku 16 za harakati dhidi ya dhuluma za kijinsia zikikaribia ukingoni, katika siku zilizosalia, wahudumu wa bodaboda kote nchini wamehimizwa kuwa waangalifu hususan kwa wateja wao ambao wengi wao ni wanawake, takwimu zikionyesha kuwa 60% ya watumiaji wa bodaboda ni wanawake. Hivyo kuna haja ya kusisitiza usalama wa wateja. Aidha, wahudumu hao wa bodaboda wamehimizwa kuzingatia pia usalama wao wenyewe kwa kuvalia sare zinazofaa wakati wakiwa kazini.
Tujilinde na tulinde akina mama. Akina mama ndio wametuwekelea. Unaishi na bibi, umezaliwa na mwanamke, unaishi na mwanamke. Sawa? Hawa wanawake ambao wanauawa huku, warembo wanauawa hapa, ni dada ya mtu, ni anti ya mtu, ni mama ya mtu. Kwa hivyo tusikubali, ni bibi ya mtu. Kama vile ungependa hiyo kitu ifanyikie mtu wenyu, sawa, usitake ifanyikie mtu mwingine. Tuko sawa sawa? Yeah. Wana bodaboda oye? Tumesema safe homes, safe spaces. Sawa sawa?
Yeah. 60% ya wale wanaobebwa na bodaboda Kenya ni wanawake. So kwa sababu hii ni ofisi yako hii bodaboda, wanalipa sana. Kwa sababu hao wanalipa sana. Sasa tuangalie, hii ndio ofisi yenu, si ndio? Na mtu uchunga ofisi yake. Kabisa. Hii ndio suti yako. Kweli. Ukienda kwa ofisi lazima ukuwe na suti na nini? Sasa hii ndio tai yako na hii ndio suti yako. Ikiwa huna suti utatembea aje kwa ofisi? Hii inaitwa personal safety. Yeah. Hii inamaanisha mimi nimejilinda, si ndio? Hii pikipiki inaweza tembea bila brake. So pikipiki already iko na brake, si ndio? Yes. Wewe brake yako na kila kitu, hii ndio kichwa, si ndio? Ikiwa mayai nikileta hapa uanguke chini, hii kichwa inafanya nini? Inapasuka.
Hii tunaweza weka chuma hapo? Hapana. Lakini mkono tunaweza weka nini? Chuma. So hii ndio ya muhimu sana, na wale ukienda kwa ward zile ziko kwa hospitali ya county, watu wengi wako kule na hawajatoka ni kwa sababu ya majeraha ya nini? Ya kichwa. Si ndio? Na ndio tunasema tujiangalie hayo maneno ya nini? Ya safety.
Mama wapewe kipaumbele. Kwa maana ndio muhimu. Kwa mambo zote ndio muhimu. Hata ukianguka hapa, wamama ndio wanakuanga watu wa kwanza kufika na okota hata helmet. Ah, jamani, mtu wa watu.
Tuelekee kaunti ya Mombasa, mtazamaji, na mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Mombasa Zamzam Mohamed amevitaka vikundi vya kujitegemea kutokubali kutozwa ada yeyote na kwa wanachama wao mara baada ya kupokea mgao kutoka kwa hazina ya ustawi wa maeneo bunge NGAAF. Mwakilishi huyo amesema kuwa kuna hulka miongoni mwa watu waliowataja kama watapeli ambao wanajipenyeza baada ya hafla ya ugavi wa fedha kwa vikundi hivyo na kuwatoza fedha wakidai ni sehemu ya juhudi walizochangia kuleta fedha hizo. Mwakilishi huyo alizungumza hayo wakati wa zoezi la kuhamasisha umma iliyoandaliwa katika ukumbi wa Likoni, kaunti ya Mombasa.
Kina mama, mukipata pesa za NGAAF, mukipata pesa za NGAAF, mtu yoyote asije kuambia toa commission. Tumeelewana? Tumeelewana? Mtu yoyote asije kuambia kuwa hizi pesa zimetoka kiwango fulani kinafaa kiende mahali fulani. Pesa ikitoka ni ya kikundi chenu, fanyeni biashara mjiendeleze. Kaunti ni kubwa na groups ni nyingi. Na mimi kwanza nataka kujipongeza katika wakati wangu wa uongozi, tumefanya civic education mpaka groups nyingi sasa zinajiandikisha. Pale nyuma ilikuwa groups haziko nyingi, wengine walikuwa wakati wao wana groups kama 10 peke yake, lakini Mama Zamzam mpaka sasa tumefikisha groups 10,000 na zaidi. Na hawa wote kila mmoja anataka NGAAF. Lakini nataka kuambieni kitu kimoja. Wewe kama leo wapewa ndizi mbili, upatie watoto wawili. Wakija watoto 10 watapata wote kweli? Lazima uanze na wale wawili, kisha usubiri utafute tena wengine wawili, si uenda hivyo? Ndio maana mnaona sisi tuenda taratibu taratibu, lakini pesa zatoka hazitoki. Haya mliyaona wakati wa huko nyuma ilikuwa hakuna. Mnaona mimi nafunga vyandarua naeka zegere la nini la NGAAF. Tunafunga chandarua tunatoa pesa za NGAAF. Na leo mimi nimewaita hapa kama viongozi wa kutoka kila ward. Nataka niwahakikishie hivi vikundi vyenu vote Mama Zamzam nitavipa pesa ya NGAAF. Alafu tunamalizia hizi siku za 16 days of gender based violence activism. Dhulma za kijinsia. Kina mama na wasichana wenu, najua mna watoto wa kike nyumbani. Mtoto wako asitoke sijui ameitwa na nani wapi. Watoto wa kike wanauliwa kiholela holela, wanapelekwa kwenye ma BNB, wanapelekwa kwenye ma lodging. Mtoto anaenda anawekewa dawa kwa pua, akishalala anakatwa akiwa mzima.
Na katika kaunti ya Embu, mgawanyiko umeshuhudiwa baina ya wanabodaboda katika kaunti hiyo kufuatia mzozo wa fedha uliozuka baada ya kukabidhiwa fedha hizo kufadhili mkutano uliotarajiwa kuandaliwa mwezi Januari mwakani. Mzozo huo unajiri baada ya kiongozi wao Ken Java Mwaniki kujiuzulu kutoka kwa wadhifa huo, ambapo baadhi ya wanabodaboda walianza kudai kugawanya fedha hizo badala ya kuandaa mkutano huo.
Ikumbukwe kuwa kuna pesa ilitoka wakati wa dinner, na pesa hiyo ya wakati wa dinner ilikuwa ya kusaidia riders wale wataweza kufika kwa summit waweze kupata mafuta yao. Lakini watu wa Kirimari wamekuwa hawana kuvumilia, wakaomba waweze kugawiwa pesa yao. So kama viongozi tumekubaliana ya kwamba wagawiwe, na tunawaomba pia watu wa Kirimari ya kwamba hata kama wanaomba wagawiwe, kama kuna mmoja wao ama kuna wale wanataka tuendelee na mpango wetu wa summit, wasiende hiyo njia ya kugawiwa pesa. Wakubali wavumilie, tungoje hii summit. Tumepanga vizuri tukasema ni tarehe 30
Mwezi wa kwanza 2025.
Summit itakuweko tarehe 30 mwezi wa Januari mwaka ujao 2025. Na kama vile riders wa bodaboda wa Kirimari Ward walikuwa wamerequest wagawiwe pesa ambayo ilikuwa imetolewa, sisi kama viongozi tumeona ni inaweza, lakini kama hiyo pesa lazima igawe, itakuwa na process ambayo itatumika. Iwapo wadi ya Kirimari wanaweza jiondoa katika muungano wetu wa Embu County Boda Boda Riders, sisi kama viongozi wale wengine ama wadi zile zingine zimebaki, tuko tayari na tuko tayari bado kuendelea na summit. Kwa hivyo kama wanaweza jiondoa, bado sisi tumekubaliana kama viongozi tutaendelea na summit.
Na taarifa za spoti, mtazamaji. Katika michuano ya soka barani Ulaya, Nottingham Forest ilitoa ushindi wa mabao 3-2 katika mechi dhidi ya Manchester United. Manchester City ikitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Crystal Palace, huku Aston Villa ikiicharaza Southampton bao 1-0.
The right hand side, heads go up, oh, it's in. Nottingham Forest have taken the lead. Milenkovic nods home. On the transition, Bruno Fernandes, edge of the penalty area, gets it across to Garnacho. Højlund can't get there. Brilliantly, chance here for Alejandro Garnacho. Yes. Finished off by Rasmus Højlund. Manchester United. Way drill towards goal, oh, it's gone in. Has that taken a deflection on the way through? It's completely wrong-footed. Out towards the back post, Chris Wood. Real chance. Oh, it's gone in. And Manchester United up to his left foot. Brings the ball in, pokes it across to Bruno Fernandes. Yeah! Oh, it's 3-2.
Down as well. And Munoz puts it beyond. Crosses it in towards Haaland. He scores against Palace. Hughes corner. Lacroix's header. Palace have barely threatened in the Bernardo Silva, Rico Lewis, 2-2. Three Premier League goals in Rico Lewis's career. They've all been against Palace.
Namna sasa, mtazamaji, hebu nikupe matokeo ya mechi ambazo zimeweza kuchezwa leo hii. Katika mechi dhidi ya Arsenal na Fulham wameweza kutoka sare ya bao 1-1. Mechi nyingine kati ya Bournemouth na Ipswich, Bournemouth imeweza kuichabanga Ipswich mabao 2-1. Katika mechi dhidi ya Brighton na Leicester wametoka sare ya mabao 2-2.